Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu leo hii siku ya Eid Mubarak uliweza kushuhudia kulikuwa kuna michezo ambayo ilikuwa inachezwa, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ukiweza kushuhudia mabingwa wa nchi hapa nazungumzia Simba Sports Club, mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii walikuwa uwanjani baada ya kuweza kucheza dabi ya Kariakoo na kuweza kupata sare ya 0-0. Wamerejea tena leo hii wakiwa pale mkoani Lindi wakiweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia mchezo wa dakika 90, mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi kweli kweli. Hapa nazungumzia magoli takriban 4 yameweza kupatikana, huku magoli mawili na upande huku magoli mawili, ambapo upande wa unazungumzia wekundu wa Msimbazi, bao la kwanza liliweza kufungwa na mchezaji wa Namungo, hatimaye Simba kupitia Shomari Kapombe akaja kusawazisha, Namungo akaweka tena, hatimaye unazungumzia Kibu Dennis akaja kumaliza mziki wote wa magoli. Mwisho wa siku wakaweza kugawana alama ikawa ni 1-1. Sasa unazungumzia kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara, hapa unazungumzia afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba, sasa hivi unazungumzia wekundu wa Msimbazi, ashaondoka yuko Young African. Sasa unafahamu madongo yake, ameweza kuzungumza baada ya dakika 90 hizi za mchezo huu wa leo, huku mnyama Simba akiweza kupata draw ya pili mfululizo, hajapata alama tatu, na unafahamu kwamba pale kileleni yupo klabu ya Young African. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba Namungo ni timu nzuri, ni timu kubwa. Ukiona timu ipo top 4 ya ligi husika, basi jua kwamba sio timu ya kuchukulia poa. Simba walivyoandika kikosi chao, nikasema kwamba leo hii Simba ni lazima aende kupoteza mchezo huu kwa sababu ya kile kikosi. Kilikuwa kikosi cha kuweza kumchukulia poa Namungo, wakizani kwamba wanaogopa watu wa kombe la shirikisho, lakini Namungo ameweza kucheza vizuri, Simba pia akacheza vizuri, lakini kinachowaangusha Simba ni kuhusiana na namna ambavyo mwalimu anapanga kikosi chake. Leo hii kukosekana kwa Chama pamoja na Morrison ni jambo la kuweza kushangaza kweli kweli. Ni nini ambacho kimewafanya wachezaji hawa waweze kukosekana katika mchezo na wasiwepo kabisa pale Lindi? Ni kitu ambacho kimewashangaza. Hata sisi Yanga tulitegemea kuweza kuona leo mchezo mzuri, lakini ukweli ni kwamba hii timu ni mbovu, sio kama watu wanavyoipamba. Makolo kweli msimu huu wanataabika, wamefanya usajili wa pesa nyingi, lakini sijaona mpaka kilichoweza kuwalipa mpaka sasa hivi. Labda kuweza kushiriki kombe la shirikisho na kufika robo fainali ndio ilikuwa target yao, lakini kuhusiana na swala la ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, sisi Yanga tunakwenda kuonesha kesho pale mkoani Kigoma ambako tunaenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo tutawaonesha namna ambavyo inapaswa kuweza kucheza timu kubwa. Unaona, akaweza kumalizia akasema kwamba Simba ya msimu huu ni mbovu kweli kweli. Unaona bana, kwa hiyo akaenda kuwaponda bosi wake zamani akisema kwamba ni wabovu kweli kweli. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.